Niambie.
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Bana, tunataka kufahamu maandalizi yakoje kuelekea mchezo wenu wa nusu fainali dhidi ya Simba, kwa sababu sio mara ya kwanza mnakutana naye kwenye mashindano haya kwa msimu huu. Mlikutana kwenye group stage na mnakutana tena kwenye hatua ya nusu fainali.
Yes, tunamshukuru Mungu kwanza tumeweza kupambana na kufika hatua ya nusu fainali. Safari ngumu kweli kweli. Msimu huu mashindano haya kundi B ambao ndo tuko sisi Simba, APR na JKU ndio kundi gumu kuliko makundi yote. Lakini ndio kundi ambalo limepeleka timu tatu kati ya nne katika hatua ya nusu fainali na ndio kundi ambalo litatoa bingwa wa Mapinduzi msimu huu. Tuna shaka hata kidogo, tunajua hilo linaenda kutimia. Tunajiandaa vizuri. Hivi ninavyozungumza tayari maandalizi yameshakamilika kwa upande wa timu, walimu wameshafanya kazi kubwa kukiandaa kikosi na utayari wa wachezaji kuelekea mechi ya kesho ni mkubwa sana. Tunafahamu ni mechi nyingine ngumu, ni mechi ya maamuzi ambayo itaamua hatima yetu kati ya kubaki au kuondoka, lakini bado tunatamani kuendelea kubaki Zanzibar, tufikie malengo yetu ya kufika fainali na kuchukua kombe la Mapinduzi kurudi nalo Singida. Hiyo ndio target ambayo tumekuja nayo msimu huu.
Sawa bwana, jana mmewatoa Azam FC, mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kweli kweli. Labda baada ya mechi hiyo kuna mabadiliko ya kikosi ama kulitokea dharura yote kwamba mnaweza mkamkosa mchezaji yote kuelekea mchezo wa kesho?
Jambo zuri, mechi ya jana pamoja na kwamba ilikuwa ngumu dhidi ya Azam, lakini ilikuwa ni mechi ya kiungwana sana. Azam FC tumecheza nao dakika zote 90, lakini hatujatengeneza majeraha yoyote kwa wachezaji wetu. Wachezaji wote wapo katika afya njema, wote wametrain vizuri na timu leo. Kwa mabadiliko endapo yatatokea ni ya kiufundi tu, mwalimu labda anaamua kuja na game plan hii, atatumia mchezaji huu. Na ndio uzuri wa kuwa na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao quality zinashabihiana. Singida ni timu ambayo hata ukiamua kikosi kilichocheza na Azam jana kinachoenda kucheza na Simba kesho kiwe kikosi kingine tofauti, bado kinaweza kikatafuta matokeo na kikayapata, kwa sababu wachezaji wetu wote ambao wamekuja Zanzibar ni wachezaji ambao wana quality zinazofanana, zinazokaribiana karibiana na wanaweza kutumika kwenye mfumo wote mwalimu ambao anaamua kuja nao. Kwa hiyo yes, tunamwachia mwalimu, yeye ndo anajua ni kina nane ambao anaenda kuingiza katika mechi ya kesho kututafutia ushindi katika mechi hii muhimu.
Bwana, msemaji wa klabu ya Simba Ahmedally amesema kwamba kwa sasa kila anayekanyaga mbele yao wanasema wakiuvuka ile midfield yao yenye Fabrice Ngoma pamoja na Babacar Sarr, wanasema huko nyuma watu wataokota maiti.
Kesho si ndo kesho? Tutakutana katika dimba la Amani, tutajua ukweli wa maneno ni upi na porojo ni zipi. Haya maneno yalizungumzwa sana na kina Hashimu Ibwe kabla ya mechi ya jana. Yaliongelewa maneno mengi.
Ibwe ameondoka?
Ibwe sisi tumeshampa ruhusa ya kuondoka. Tulishamtafutia sababu ya kuondoka. Tumeshampa tiketi ya kuondoka Zanzibar kwa sababu tumewatoa kwenye mashindano. Lakini nimepata taarifa hawa bwana watu bado wapo. Sijui wanafanya nini. Mimi naungana na Ahmedally. Hawa wasije wakatuibia huku. Kinachowaweka Zanzibar hatukifahamu. Tuna vitu vyetu vya gharama tumekuja navyo huku. Ikitokea tutaungana na hii tutatoa tamko. Ikitokea Simba wamepoteza kitu chao chochote cha thamani, wamepoteza uwe ni mpira, wamepoteza jezi, wamepoteza zile zinaitwa nini zile? Au wamepoteza vifaa vyao binafsi, simu, laptop, watu wa kwanza wa kuwakamata ni wale ndugu zetu ambao tunatoka nao bara. Ally Kamwe, Ibwe Na kaka mkubwa yupo.
Kwani Ally Kamwe bado yupo? Ally Kamwe yupo kumbe?
Yupo, anasubiri tu upepo upite, tutamuona yupo. Kwa hiyo hii ni tahadhari. Endapo tutapoteza vitu vyetu, kwa sababu hakuna wanachokifanya, wasije wakatuibia. Endapo tutapoteza vitu vyetu, watu wa kwanza, suspect namba moja kuwatafuta ni Ally Kamwe, Hashimu Ibwe. Tena sana sana Hashimu Ibwe. Hashimu Ibwe yule ndio wa kumweka lock up hata siku mbili mpaka aseme vitu vyetu viko wapi. Lakini tunawakaribisha, inawezekana wamebaki wanataka kujifunza. Tunawakaribisha katika mechi ya kesho, mechi ambao wanatakiwa waje watazame mpira, washuhudie mechi nzuri, pengine wanaweza kupata lolote lile la kujifunza na kuondoka nalo.
Wanasema kwamba michuano hii ya Mapinduzi ni kama watu wengi wamekuwa hawaitilii mkazo sana sana, lakini hii imekuwa ni tofauti sana na Singida ambao mmeonekana mkiwa mnafanya vizuri sana katika michuano hii. Msimu wa pili, msimu wa kwanza mlifika fainali, lakini mpaka sasa mpo nusu fainali. Neno gani unawaambia watu wa Singida?
Haya mashindano hayatiliwi msisitizo pale timu zinapokuwa zimetoka. Yaani ukiona timu inasema bwana, haya mashindano tulikuwa tunayatumia tu kujiangalia angalia, kupima pima, ni kwa sababu wametoka. Ukitaka kuamini hilo, tafuta maneno ambao wanazungumza kabla hawajatoka, halafu tafuta maneno ambao wanazungumza wakiwa wameshatolewa kwenye mashindano. Niwaambie tu, mashindano ya Mapinduzi ndio platform pekee ambayo timu zote makini Zinaitolea macho kwa sababu wanapata fursa ya kujaribu vikosi vyao, wanapata fursa ya kufanya usajili Zanzibar. Zanzibar kuna wachezaji wazuri sana na wanatoka timu mbalimbali ambazo wanatamani kuonesha uwezo wao, wasajiliwe kwenye timu kubwa. Kwa hiyo ni mashindano yenye heshima na kipekee sana msimu huu. Ni mashindano ambayo yameongezewa hadhi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi Waji, na huyu ameongezea thamani kwa sababu sasa hivi mshindi wa Mapinduzi anapata kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania. Milioni 100. Milioni 1, mimi kwa nimeenda kwenye dola, nishazoea madola. Milioni 100 za Kitanzania ni pesa nyingi sana kwa mashindano haya ambayo miaka yote imekuwa ikionekana ni mashindano ambayo yana zawadi ndogo. Kwa hiyo hizi milioni 100 unapata usajili wa wachezaji wangapi?
Wengi.
Wengi sana. Kwa hiyo kila timu inatolea macho mashindano haya, kwanza kupata heshima ya kuchukua kombe, lakini pia kupata hicho kitita ambacho kinaweza kusaidia katika kupata kufanya usajili na mambo mengine. Kwa hiyo kila timu inazihitaji, na ndio maana umeona mashindano ya msimu huu yamekuwa magumu, timu zote zimepambana. Tunao wageni kutoka Rwanda ambao wamepambana mpaka dakika ya mwisho sasa hivi APR wanaonesha kabisa ukubwa wa mashindano na kila siku inaendelea kukua. Kwa hiyo yote ukimsikia anaongelea vibaya mashindano haya, maana yake huyo ni ile wanaziita sizitaki mbichi hizi. Ameshazikosa, sasa anaanza kuzitoa kasoro. Lakini ni mashindano mazuri na tunaipongeza sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waendelee kuyaboresha. Wameboresha uwanja, wameboresha zawadi, waendelee kufanya maboresho makubwa kila tunavyoenda, ili mwisho wa siku yawe ni mashindano makubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Bana, umenikumbusha kitu hapo. Umesema kwamba Zanzibar kuna vipaji na Singida msimu uliopita mliondoka na nyota wanne kutokea hapa kwenye michuano hii ya Mapinduzi.
Kabisa.
Labda msimu huu mashindano yakiwa yanaelekea mwishoni, lakini imebaki timu moja tu kutoka visiwani Zanzibar ambao ni Mlandege ambao wanacheza hii leo. Labda kwa upande wenu kama Singida, kuna mapendekezo yote ambayo benchi la ufundi limeshayaleta kwenu kwamba anahitaji nyota kadhaa?
Unajua Singida sasa hivi kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni tofauti na msimu uliopita. Yaani sasa hivi tuna wachezaji wengi hata hatujui wengine tuwaweke wapi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaona kuna vipaji vizuri, wachezaji wazuri wameshaonesha uwezo wao kwenye timu zao hapa, lakini kwa masikitiko makubwa hatuna mpango wa kufanya usajili safari hii kwa sababu mbili. Mosi, tumejitosheleza, bado tuna timu ambayo ina quality ya kutosha, ni kazi ya mwalimu kuitumia tu, kwa sababu wapo wachezaji ambao bado hawajapata game time ya kutosha, wanatakiwa watumike, ni wachezaji wazuri. Lakini sababu ya pili, bado hatujafunguliwa, tulifungiwa na FIFA, tunaendelea kushughulikia na muda unazidi kwenda. Kwa endapo tutashindwa kulimaliza mapema, maana yake hatutasajili kabisa kabisa dirisha dogo. Lakini kwa timu nyingine ambazo zimeona wachezaji, tumeona Simba ameona wachezaji hapa, wameanza kuwafanyia majaribio. Tumeona Yanga alikadhalika pia wameona wachezaji hapa. Nitoe rai kwa timu nyingine zinapokuwa zinataka kufanya maboresho ya vikosi vyao, wawaamini vijana wa Kizanzibari. Leo hii golikipa nambari 1 wa timu ya Singida ambaye Beno asipokuwepo, Beno Kakolanya ambaye anatumikia timu ya taifa, maana yake tunamwamini moja kwa moja Ibrahim Parapanda na hajawahi kutuangusha. Amefanya kazi kubwa sana katika mechi zote hapa, mmeona mechi dhidi ya Azam na mechi zilizopita, mechi dhidi ya APR, amefanya kazi kubwa, lakini quality ambayo tulichukua hapa Zanzibar msimu uliopita. So wakiwaamini vijana kama hawa, maana yake wanaenda kuwasaidia kwenye timu zao. Hawa wakina Faisal waliaminika kupitia katika mashindano ya namna hii. Hawa wakina wachezaji wote ambao ni wakina Mudathir Yahya na wengineo ni wachezaji ambao wanatoka Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar kuna vipaji kweli kweli, kuna vipaji sana sana, na ni timu ambazo zinakuja kushiriki mashindano haya, zisiishie tu kushiriki, zichukue pia vipaji ili kuliinua pia na soka la Zanzibar.
Bwana Massanza, labda neno la kumalizia kwa mashabiki pamoja na watu wote ambao wanafuatilia michuano hii ya mwaka huu, umeona labda tofauti ipoje?
Tofauti kubwa ni hali ya ushindani imeongezeka, lakini pia scope, unaona angalau sasa hivi timu za nje zimetoa ushindani mzuri, zimeshiriki kikamilifu, japo nyingine zimeshaondoka. Lakini kikubwa kabisa tunaona msisimko unazidi kuongezeka, watu wanazidi kuifuatilia Mapinduzi Cup. Heshima ya Mapinduzi Cup sasa hivi inaanza kuonekana, ambayo muda mrefu wengine walikuwa hawana uhakika nayo sana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wao wanajitokeza kwa wingi viwanjani kama hivi tunapocheza. Uwanja wa Amani ni uwanja mzuri, watokeze kuzishangilia timu zao. Wale ambao wako Zanzibar wazipe nguvu timu zao, lakini pia wale ambao wanataka kusupport timu ambazo zinatoka kokote, kwa sababu wote ni Watanzania, waje uwanjani wa support, na tunawakaribisha kwenye mechi ya kesho dhidi ya Simba Sports Club. Ipo picha ambayo inatembea sana mitandaoni, ina wasemaji wawili ambao tayari wameshaiaga Zanzibar kwenye mashindano haya. Yupo Hashim Ibwe, yupo na rafiki yangu Ally Kamwe. Sasa kesho waje uwanjani mashabiki washuhudie namna ambavyo tunaenda kuitengeneza picha ya mtu wa tatu ili aende akakae katika watu wawili ili ule mchoro uwe umekamilika. Sasa hivi ule mchoro, ile picha zile hazijakamilika. Inatakiwa itimie. Kwa hiyo kuna mtu mmoja lazima aende akapachikwe pale mba ili wao wamekamilika na sisi tuendelee mbele kwenda hatua ya finali. Mimi nawatamani sana Mlandege katika hatua ya finali. Na dua zangu zote nazielekeza kwa Mlandege katika mechi ya leo usiku. Mungu awajalie insha Allah wapate ushindi, historia ijirudie tena, kwa sababu tuna deni nao, hatujamalizana nao.
Walichukua ubingwa mbele yetu hapa msimu uliopita, tunawataka tena.
Mchezaji gani ambaye anaonyesha kabisa kwamba hii mechi ya kesho hii ya Simba anaitaka sana?
Ewa, tena umenikumbusha. Hey. Mchezaji gani kwenye timu yetu anaitaka mechi ya kesho? Kwanza ni wachezaji wote wanaitaka mechi kipekee kabisa, lakini yupo mchezaji ambaye Simba wanafanya siri sana.
Sana, yani halali.
Sorry. Simba wanafanya siri sana. Wameshaachana naye. Amewaambia sitaki tena. Yule mchezaji sasa hivi yupo Singida. Msishangae kwenye mechi ya kesho mkamuona uwanjani. Ni mchezaji ambaye huwa anaanza kwenye kikosi cha Simba. Msishangae kumuona tunamjaribu kesho, kwa sababu mashindano haya yanatoa fursa kwa wachezaji na vilabu kutumia wachezaji. Umeona kuna wachezaji kutoka Zimbabwe ambao wamekuja kujaribiwa hapa, wengine wametoka sijui wapi na wapi na wapi, na sisi kuna mchezaji ambaye tunataka tu pengine mwalimu ikimpendeza akamweka kesho, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri, amezoea mfumo ambao sisi tunacheza pia, na ametrain, amepewa personal training, lakini pia nyie hamwezi kumuona hapa, lakini amepewa personal training na ameshiriki katika mazoezi ya asubuhi ambayo hatukualika wanahabari ili kupata game feeling. Msishangae mkamuona kesho, na itakuwa ni surprise kubwa sana. Hakuna mtu ambaye anajua siri.
Bwana,
Kingine, unataka kuchomekea?
wanasema kwamba ngoma, yani wanasema kwamba kinyago ulichokichonga wewe bwana hakikutishi.
We bwana we, vinyago ambavyo alivichonga vipo ambavyo vinawatisha, na ndio maana zipo fununu hapo ngoja niweke bracket. Zipo fununu ambazo nimezisikia kwamba wameanza kupiga piga simu kujaribu kuzuia wachezaji fulani fulani ambao wametoka Simba eti wasicheze mechi ya kesho, kwamba hawa tumewatoa kwa mkopo Singida, hawatakiwi kucheza. Niwaambie tu hizo ni fununu nimezisikia. Kama ni kweli kucheza watacheza, mwalimu akiwapanga. Kama ni kufunga watawafunga. Hatuna mkataba wowote unaozuia eti mchezaji ambaye, hiyo mikataba ya kimangungo imeshapitwa na wakati. Hakuna mkataba ambao unazuia mchezaji eti tumemchukua huko kwa mkopo, tunamlipa mshahara wote, tunampa stahiki zake zote, utupangie mechi za kucheza. Mkataba wa hivyo kwanza haupo, lakini pili, Zanzibar haiendeshwi hivyo. Mashindano ya Mapinduzi Cup hayaendeshwi hivyo. Tumejihakikishia hilo, tumejithibitishia hilo kwamba tunaweza kuwatumia na tutawatumia. Kwa hiyo kama wanaamini kwenye kupiga piga simu na kujaribu kutishatisha kwamba hawa hawatumike, wakitumika tutawatumia, tutashinda hapa kweupe na hamna chochote wanachoweza kukifanya. Twende tukacheze. Simba ni timu nzuri, ijiamini, ije uwanjani na timu yake. Singida ni timu nzuri, tunajiamini, tunaingia uwanjani tukiwa wenyeji. Kwa hiyo twende tukacheze mpira, dakika 90 ziamue. Hizi nyingine nyingine hizi hazisaidii chochote. Tucheze dakika 90, mpira uamue.
Bwana, shukrani sana, lakini pia wasalimie ndugu zako akina Hashim Ibwe na Ally Kamwe.
Hashimu Ibwe kwanza bado yupo mjini, sijui anafanya nini kama nilivyosema. Tunamkaribisha sana, lakini ni mshukuru kwamba wametupa game nzuri sana jana Azam FC, top class, game ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ni mechi ya vuta ni kuvute, lakini tumeweza kuwakalisha kwa mara nyingine. Wajipange msimu ujao. Lakini pia Ally Kamwe najua yupo na ananisikia, hajaondoka. Kama ameondoka ni mara moja tu na kurudi. Tunamkaribisha pia aje kwenye mechi ya kesho. Aje achukue notes. Aje achukue notes, ajifunze namna ya kushiriki mashindano haya mpaka mwisho. Maana sisi ni msimu wa pili, msimu mfululizo tunafika hatua kubwa kubwa, na inshallah panapo majaliwa tutaenda hatua ya fainali. Kuna ujumbe nilikuwa nataka niwapatie hawa watu nimeusahau.
Kumbuka
Nitakumbuka, nitawaandikia kwenye message.
bwana, shukrani.
Lakini kwa kikubwa tunawakaribisha sana na nyie karibuni sana ndugu zangu, tukutane kesho baada ya mechi. Najua tutakuja tena kuzungumza, naomba mtusubiri pale kwenye lile geti la kutokea ambapo najua pia Ahmed atakuwa pale, tutazungumza kwa uzuri. Mimi nachoomba tena bila kusahau la kumalizia, ninachoomba kwa Ahmed Ally, kama ambavyo ilitokea kwa Zakaria Thabit Zakaria Zaka Zakazi, yeye aliomba apunguziwe idadi ya magoli.
Kwa Ahmed kwenu.
Aliomba tusiwafunge tena Azam goli 4, aliomba tuwafunge 2-1. Tena alitaja kwa kiasi 2-1. Nasi tukaingia kwenye vitabu vya dini tukajaribu kuangalia Mungu anasema nini kwa wale waombao. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Sisi ni nani tusitekeleze maandiko ya Mwenyezi Mungu? Tukaenda tukafanya kile ambacho wao wenyewe walikihitaji. Waliomba wakapewa. Ahmed anaomba nini? Aombe kama na yeye anataka 2-1 atapata, anataka 3-0 atapata, anataka 5-0 atapata. Asiogope.
Ni ruhusa kupunguza, anaweza kaomba hata moja bila, tutampatia na tutakuwa tumetekeleza maandiko matakatifu. King Mputa, King Mputa bwana, naye alikuwa hivi hivi, ni kila nikimpa mwambia bwana ujumbe ufike, anacheka kama wewe.
Bwana Hussein, asante sana. King Mputa na anaufikisha
Sasa naomba mufikishe.
ujumbe, utafika.
Ufike. Ah, asante sana. Pale mwambieni bwana nilikuwa na Masanza sasa hivi pale.
Nadhani anakutumia ujumbe.
Una ujumbe wako.
Sasa.
Kwa mpatieni ujumbe ufike. Najua ukifika nitasikia. Kwa sababu wa kwake nimeupata. Amesema sisi sijui size yetu ni amesema yeye anatamba hapa, watu wote wameshaondoka, yuko mwenyewe Unguja, akakumbusha kuna Masanza, akasema Masanza siwezi kumuongelea, hiyo aongee na Mlandege.
Aongee na Mlandege huyu bwana.
Sasa ule ujumbe nimeupata. Nimetumiwa clips zile nyingi mno kutoka kila pembe. Sasa na hizi naamini atazipata.
Bwana, shukrani.